Ondoka Apollo, ishia zako.
Mimi naondoka. Naondoka.
Fuvu, fuvu, fuvu. Nimekuita mara tatu. Mzuie asiondoke huyo kiumbe. Kesi itageukia kwako. Apollo ondoka, unashangaa kitu gani?
Naondoka. Wale twaluka. Wa.
Haijalishi, tumekuwa pamoja, tumetoka familia moja, tumesoma shule moja, but today I'm going to destroy you. Na kwenda kukuteketeza tumbo tumbo. Sitaki kabisa kukuona na kuchukia vibaya mno. Yaani leo ndio utaiona ile ya msebwembwe pwala pwala. Haya. Uka haya, roho yangu ya upendo imefika kikomo Fuvu. Nilikuwa na kukubali sana na kupenda sana ndugu yangu, lakini leo kwanza kitendo cha kumfukuza huyu andunje, huyu kipwepwepwe, huyu kichwa mviringo, hicho ndo kimeniuma sana, kwa sababu hujui mimi ni wakati gani naupitia sasa hivi. Huyu bwana kampoteza kijana wangu Shemtoi ambaye ana dokumenti muhimu nitakazozitumia mimi kwenye kesi yangu na Bikachala. Leo hii unamfukuza huyu bwana mdogo, unakifukuza hiki kitweko, eti unataka kunimaliza mimi. Mgosi alonga ufila huyu. Wewe unaongea utumbo gani wewe? Kathara tulimizaha tuski tulihaiba. Na kuchapia na Kiarabu kidogo. Mzaha mzaha mwingi hupomosha twishu. Sasa ili nikuonyeshe kwamba mimi ni katili, sitaki kuwa na maneno mengi sana. Nataka tu nikuteketeze wewe. Sitaki kukuona, nimekwambia. Haijalishi mimi ni nani kwako. Poshikwini huyo, Sunga mbisi huyo, mwenye mtulinga kichwani. Useku nigutila, usinipigie kelele Fuvu. Sikuogopi hata kidogo mimi. Halafu kitu ambacho kitanifanya ni kufanya kitu kibaya, wala si kwamba una uhasama na mimi kwa sababu ya subira, hapana. Yaani kitu ambacho umenikera zaidi ni wewe kumfukuza huyu Kibwengo hapa. Kibwengo nina shida naye. Kwa nini umemfukuza Kibwengo wewe? Nisikilize Poshikwini Kibinu Nikole. Yule Kibwengo nimemfukuza na hauna kitu cha kunifanya. Huna cha kunifanya mjomba Nchumali. Na mimi hapa leo nakumaliza. Na mkoma huyu, nikukome. Nikome himie, mbona hukunikoma? Unatangazia umma tu bure. Unaniua, unaniua. Mbona huniui? Niue. Na kukoma mjomba Nchumali. Na kuua ujue ukweli ukweli. Hivi kumbe hili linadhani ni mzaha eh? Sio mzaha. Hapa upo katikati ya msitu wa kifo. Na kukoma. Bwawe nkome. Mbona hauniui? Fatuma we. Unajua Fuvu, mtoto wa kiume alafu unakuwa na maneno mengi, action kidogo, huo ni ufatuma. Huo ni ufeti kijicho huo. Onyesha action zako mwanaume. Niue. Wewe si umekuja kwa nia ya kunimaliza? Mimi niko tayari kumalizwa na wewe. Niko melo, mbona hukunikoma? Niko mevo mkome bibi yako nikupasulie mayai hapo. Niue au nikuue mimi? Unaongea we bwana, cherehani kikasome. Ngoja nimalize mchezo. Lange ni fonkudiko la mditu mbodino ndikukweje la dikweja makwejo kakosa. Moto! Moto! Moto teketeza. Teketeza hadi kibinu. Hadi kucha yabaki majivu tu.
Kibidu.
Wewe unanitaka?
Ah, kunyangishi. Kibidu bidue ameshusha. Kibidu bidue. Mama we, kibidu bidue ameshusha. Shusha! Mshenji mkubwa wewe. Hivi unadhani tutamwacha Bikachala kwa ushenji anaomfanyia Fadha? Lazima hizi dokumenti zifike mjini, nifike mahakamani, Fadha ashinde kesi, mali zote alizoziiba Bikachala zirudi kwa mzee. Hawezi kuchukua mali kirahisi namna hiyo.
Yaani bora uachane na mama yangu tu.
Nitampeleka jela.
Na wewe pia nitakumaliza.
Tutaona sasa mimi na wewe nani kidume. Mshenzi, mtoto mdogo sana wewe, usinitishe.
Ondoka kwanza.
Niondoke wapi?
Kwenu hapa kwani?
Fala kweli we. Nyumba ya Fadha hii Kibidu. Oho, nani anagonga mlango huyo tena?
Aishe, Kibidu huyo nani?
Nitamuonaje mimi niko chumbani bwana?
We nani?
Jamani niingie.
Ah, kumbe mtoto wa kike. Ingia, mlango uko wazi. Mama, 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 mama. Kipuli. Kipuli puli puli mama wewe. Mame. Jamani, samahani, habari za saizi kaka? Hebu ngoja kwanza binti. Twende taratibu. Twende taratibu, unanichanganya ujue. Hivi kwanza wewe ni binadamu au malaika? We kaka jamani, mbona una haraka hivyo? Si upokee salamu yangu kwanza jamani.
Nijibu kwanza.
Sawa, mimi naitwa Aviola, ni binadamu wa kawaida, naitwa Aviola. Aviola, jina lake linaendana na urembo aliokuwa nao. Au huyu ndo yule Aviola wa Mbosho? Jamani Aviola, jamani Aviola, ana sura nzuri sana, ana sura nzuri sana. Amependwa na mama, amependwa na mama. Jamani Aviola. Nishapoti basi binti hata kidogo. Ko, hebu imba tena.
Jamani Aviola,
Jamani Aviola,
anapendwa na mama,
amependwa na mama,
ana nyota kali sana,
Jamani Aviola,
ana shepu nzuri sana,
ana shepu nzuri sana.
Asha bonge la dada, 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 bonge la dada, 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 bonge la dada, mame.
Aya, mama, aka, hapo nini? Jamani we kaka, hebu acha kunivuruga bana, acha kunivuruga mimi mwenzio. Huyu babu nimemkuta wa hii nyumba. Nani? Babu yupi? Baba yangu mjomba Nchumali ama? Ya, huyo huyo mjomba Nchumali. Ni rafiki yangu sana. Mara nyingi huwa anakujaga hapa ananipa ushauri, ananisimulia historia mbalimbali za zamani. Sasa wiki hii nilikuwa nimetoka kidogo, leo nikaona hapana, kwa sababu nimerudi kijijini, nije nimsalimie. Aishe, amepata changamoto kidogo ambazo zimefanya atoke nje ya hiki kijiji. Yuko mjini, kuna harakati kidogo anajifanya mbili tatu, lakini nadhani baada ya wiki mbili tatu atakuwa amesharejea hapa kijijini. Karibu sana binti. Jamani, nilikuwa naomba basi wewe uwe rafiki yangu, maana sina rafiki hapa kijijini. Na huyu mjomba Nchumali ndo alikuwa rafiki yangu mkubwa, angalau unakuja kupoteza muda hapa kwake. Sasa kama kaondoka hata sijui nitaelekea wapi mimi. Naomba uwe rafiki yangu wewe mkaka. Aishe, hivi mimi Shemtoi naota niko usingizini au hii kitu inatokea live bila chenga? Kibidu!
Achana na mimi.
Ah, huu sio usingizi. Kibidu kama anaitika namshikia kabisa, sio usingizi. We Aviola, hivi unadhani kuna mwanaume ambaye anaweza kukataa kuwa rafiki yako? Toka nzaliwe mimi sijawahi kukutana na binti mrembo kama wewe. Leo hii unaniomba urafiki? Ah, mimi ni rafiki yako bila kupepesha macho. Nitakupa kila kitu unachokitaka. Nitakushirikisha kwenye mambo yangu yote. Sitakuficha hata kitu kimoja. Wewe ni rafiki yangu Aviola. Jamani Aviola. Jamani Aviola.
Ananichanganya sana.
Inatosha bana, inatosha. Nashukuru kwa kuniimbia wimbo mzuri huo wa Aviola. Basi nilikuwa naomba kama una nafasi kwa sasa hivi, muda wako huko unakuruhusu, naomba twende somewhere tukajuane vizuri. Pigia mshitari hiyo. Kibidu, natoka kidogo na shemeji yako.
Nini wewe?
Eti shemeji yako tena. Natoka na Aviola, nitarudi baadaye.
Achana na mimi bwana.
Udogo naye kishirani kweli. Aviola, tuondoke mama. Matonya, nimewasiliana na Aviola, nimemwelekeza, nimempa maelekezo yote na ameshaanza kufanya kazi sasa hivi.
Niambie. Aha, kwa urembo aliokuwa nao yule binti dada, 100% nina uhakika Shemtoi pale hachomoi. Hachomoki pale. Lazima begi lenye dokumenti za muhimu tulipate.
Alafu unajua kumbe vitu vingine si vya kutumia nguvu sana, ni akili tu, ni akili. Binti kataka pesa ndogo sana, kanambia 500,000, anaifanya ile kazi vizuri bila wasiwasi. Sasa kumbe tulikuwa tunahangaika na maharamia, wanaturusha huku, wanafanya upuzi. Kumbe binti anaweza kufanya kazi ile kwa urahisi kabisa jamani. Yaani kwanza hayo mawazo ningeyapata toka huku. Hata huku kuna warembo wazuri sana, unaweza ukawatumia kwenye kazi kama hizo. Asante sana mdogo wangu Matonya kwa kuwa na akili pana yenye mawanda mapana zaidi.
Ni fikra tu dada. Muda mwingine nikikaa nikifikiria hivi, akili yangu inanipa vitu vizuri sana kichwani vya kufanya kwa urahisi bila kutumia nguvu nyingi na pesa. Vipi kuhusu Apollo?
Apollo, bado sijapata taarifa yoyote ile kuhusu Apollo. Nani huyo? Au ndo Apollo mwenyewe amekuja?
Maybe huenda atakuwa ni yeye huyo.
Aisee, we nani?
Sugar boy hapa Kitundu.
Kitundu, unataka nini nyumbani kwangu?
Nimekuletea talaka zako wewe bibi wewe. Masikini Lazaro. Lilikuwa linahisi natania hili.
Mimi sina utani na watoto. Nikikwambia moto, moto kweli. Na kuteketeza sasa mjomba Nchumali. Na siondoki hapa hadi huu moto uzime, nihakikishe umebaki majivu tu. Mbona umezima ghafla? Nani ananipiga tena?